Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa channel pendwa ya MTAVASSY TV Online, usisahau kusubscribe na kushare ili watu wengi wajue kheri hii na neema ambazo zinapatikana MTAVASSY TV Online. Leo hii nitaanza kwa kusoma email za watu ambao wamekuwa wakituma email zao juu ya njozi ambazo wanaota. Wanasema, shekhe, kucomment kidogo inanipa ngumu, natumia email. Basi inshallah hilo pia si jambo baya sana, lakini tungependa sana kwenda live katika masiku yafuatayo. Kwa hiyo watu watakuwa wanapiga simu tena, sio kucomment wala sio kutuma kwa email. Dada Salaha unasema umeona kana kwamba wewe ni mrefu. Sema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Jafari, nimeona mimi ni mrefu katika njozi, nini maana yake? Dada Salaha, mwanamke akijiona mrefu katika njozi kunachukua fasiri nyingi. Fasiri mbili ni zenye kuja karibu zaidi. Anaweza akawa akapatia uyatima watoto wake wakawa mayatima kwa kufiwa na baba yao au kuzaa huyu mwanamke. Hii ndiyo maana yake. Na pia urefu ikiwa sio kwa mwanamke, sasa ni kwa mtu mwanamume atakayeona kana kwamba amekuwa mrefu, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia katika mali aliyokuwa nayo na elimu, ama jumbile lake likawa jumbile pana, Mwenyezi Mungu atamzidishia katika jumbile lake, ama atamzidisha katika elimu na kipato. Hivi ndivyo ambavyo njozi ya mtu mrefu inavyofasiriwa. Ikiwa aliyeona hii njozi ni mtu kiongozi, kwamba yeye ni kiongozi, sasa ameona hii njozi, inamjulisha nini mtu huyu? Mtu ambaye ataona kana kwamba amekuwa mrefu usingizini, basi njozi yake itakuwa na maana ya kwamba utawala wake ni utawala wenye kukubalika na wenye nguvu, pia ni mwenye tabia nzuri ya kiutawala. Itajulisha utawala wake kuwa mzuri, au itajulisha jambo moja la kwamba ana mwenendo mzuri katika utawala, au itajulisha yote mawili kwa wakati mmoja. Hii ni kwa mtu mtawala. Lakini je, mimi nimeona njozi kana kwamba mimi ni mrefu, lakini mimi ni mfanyabiashara, nini maana yake? Ikiwa ni mfanyabiashara, ni dalili ya biashara zake kwenda vizuri na kunyooka. Lakini urefu huu usiwe urefu wenye kupitiliza. Urefu huu ikiwa ni urefu wenye kupitiliza, maana itabadilika. Mtu ambaye ataona amekuwa mrefu akawa amepitiliza kiwango cha urefu wa kawaida kwa mtu, bila shaka mtu huyu anaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qurbi ajalihi, kukaribia muda wake wa kufishwa. Hapa anabashiriwa umauti. Mwingine anaweza kama ni mrefu amekwenda mpaka mbinguni, amekwenda anakaribia mbingu. Urefu mwingine anakwenda urefu ambao sio wa ada, ni urefu wa kupitiliza kabisa. Huyu anabashiriwa umauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na martaba yake. Na mfalme au sultani akiona katika njozi kana kwamba yeye ni mrefu, urefu wake umekuwa urefu wa kuendelea, basi Mwenyezi Mungu atamnusuru kiongozi huyo na mabalaa ya maadui zake, mabalaa ya maadui mbalimbali ambao wao wanamfanyia uadui katika utawala wake. Mwenyezi Mungu atamwepusha na balaa lile. Hii akiona mtu mtawala kama vile aliye juu ya waziri mkuu, niseme rais au mfalme, hawa ndio ambao watachukua nafasi hii ya fasiri ya kuondoshewa balaa katika utawala wake. Kama atakuwa waziri, basi atarudi katika tafsiri ya mwanzo ile ambayo nimeitanguliza katika kalamu, maneno ya kwanza kuzungumza. Na ikiwa mwenye kuona hii ni mtu mwenye kutaka sasa nafasi ya utawala, anataka urais au anataka ufalme, njozi yake itajulisha ya kwamba atakuwa katika hali ifuatayo. Hiyo ndicho ambacho njozi yake itajulisha. Na urefu wa jumbile kwenda juu sana, mtu akawa mrefu kupita maelezo, ni jambo baya katika njozi. Lakini ikiwa mtu urefu wake ni wakati na kati, akajiona amekuwa mrefu kidogo au amezidi urefu kutokana na urefu wake wa kawaida, sio urefu wa kutisha, labda amekuwa futi 7, futi 8, Hii ina maana huyu mtu ataishi maisha marefu, ataishi maisha marefu. Na ikiwa mtu mwenye kutaka kifo akiona jambo hili, basi atakufa katika muda wa karibu inshallah. Na mtu ambaye amekuwa mrefu kuliko maelezo, mipaka ya kawaida, amekuwa futi 15 kwenda juu huko, huyu pia anakwenda katika ndio tafsiri ya umauti. Muda wote, saa yoyote Mwenyezi Mungu atamchukua. Na mtu akiwa mfupi kuliko maelezo, kuliko urefu wake wa kawaida, vile vile inajulisha juu ya umauti, vile vile inajulisha juu ya kufa kwake, endapo tu atakuwa mrefu alafu urefu wake sio urefu wa kawaida, sio ufupi wa kawaida, amekuwa katika ufupi ule ambao yeye mwenyewe pia ameupita katika urefu, amekuwa mfupi zaidi ya pale. Hii inamjulisha kwamba nafasi hii uliyokuwa nayo ni nafasi ya mwisho katika maisha yako, muda uliobakia ni mchache, muda wako wa maisha ni mchache. Hii ni katika jumla ya waonyaji. Mwenyezi Mungu anasema alam yatikum nadhir, hivi kukujieni muonyaji. Katika waonyaji ni njozi, inakuja bishara pia ya kumwonya mtu kwamba sasa nafasi ya kufa imekaribia, hebu tubie kwa Mola wako. Pia tulu liqamati alqasira, urefu wa mtu mfupi una kitu ambacho unajulisha pia urefu wa aina hiyo. Huja ukamwonyesha mtu sampuli nyingine ya maisha yake. Tunasema inajulisha njozi hii ya urefu wa mtu mfupi katika njozi, kajiona mrefu alafu yeye ni mfupi, akajiona amerefuka kidogo. Hii inajulisha kwamba huyu mtu atapata fitna, atafitiniwa na watu, watamfanyia fitna watu katika mambo yake. Na huja pia ikajulisha juu ya shaka, ikajulisha kupata shaka au kufanyiwa umbea au kudhihiri jambo la batili upande wake. Na huja ikajulisha juu ya uwezo. Njozi hii huja ikajulisha pia juu ya uwezo, na hakuna kheri, hakuna kheri hata kidogo kwa mtu akaona kana kwamba yeye amekuwa mrefu sana, endapo atakuwa urefu wa sampuli ya kuchupa mpaka, kwani njozi hii inajulisha mauti kama nilivyotanguliza. Lakini sasa mtu awe kama ambavyo nimezungumza kwamba yeye mwenyewe ni mfupi alafu akaona urefu, hiyo mara nyingi hujulisha juu ya mambo yake kuingiliana ingiliana na muda wake wa maisha kuisha. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha salama, tutaendelea na kujibu comment nyingine, lakini sasa hivi nitajibu tafsiri ya njozi ya mtu ambaye ameona kana kwamba yeye anasema, Shekhe, naomba utafsiri njozi yangu, mara nyingi huwa ninaona ninaruka. Salma dada yangu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasoma comments kwa kifupi au email kwa kifupi sana, ili tu kumanage wakati na kuepusha gharama kubwa ya watu kufahamu mambo haya. Njozi ambayo unazungumza unaona unaruka. Kuruka kuna njozi, kuna tafsiri nyingi sana, lakini nitajibu la nyuma katika haya ulioniambia. Umesema unaona mara nyingi jambo zuri katika manukato tatayub, na pia unaona jambo la kuruka. Nizungumze kwenye upande wa kuruka wa manukato huu na uzuri unaouona. Hili katika asili ni sifa nzuri. Ukiona mara nyingi kuna uzuri uzuri unajiona nao katika njozi, unajiona mzuri mzuri. Hii ina maana ya tabia nzuri na sifa njema katika njozi. Na pia imesemwa kwa watu wengine, huwa lilmaridhi dalilu lmauti, kwa mtu mgonjwa ni dalili ya kufa. Kwa mtu mgonjwa ni dalili ya kufa, akijiona mzuri kuliko maelezo au akijiona ananukia vizuri na manukato alafu ni mgonjwa, ni dalili ya kufishwa. Inshallah, hii komenti yako ni ndefu, umeniambia pia jambo la kuruka, nitazungumza katika klipu inayofuata. Mwenyezi Mungu atupe saada na hali njema katika maisha inshallah. Usisahau kushare na kusubscribe, pia kuwaeleza ndugu jamaa, marafiki, hata kwa mdomo, kheri zinazopatikana MTAVASSY TV Online.
Ili watu wasiende tena katika mambo ya shirki na kumfanya mambo ya kichawi, kushirikishwa na kufanya mambo mengi ya ajabu kwa ajili ya njozi aliyoiona. Tunafasiri njozi, usisahau kucomment hapo, namba za simu zinaonekana. Ukiona jambo lako ni zito, ambazo nitajibu katika email, ziwe njozi ambazo zina mambo mazito ndani yake. Ila njozi za kawaida tu hizi, tafadhali naomba ucomment, usiingize katika email njozi yako, sitaifasiri wala sitaijibu. Unaona kuna watu wengi hapa wametia katika email njozi zao, lakini sitafasiri kwa sababu ni njozi za kawaida. Ukitaka nifasiri, twende kule katika comment inshallah. Allah atubariki pamoja, usisahau kushare na kusubscribe.